Thank you very much, my good people, wherever you are. I've decided to come because tunafaa tukae chini, tuongelezane mawili ama matatu ambaye yanaweza tusukuma, ambayo tunaweza every time and then watu wanalia kila pahali, wanasema ya kwamba walichagua leaders who do not want to listen to them, who do not want to work to them. Their work is just to bribe them ili waweze either kwenda kwa mikutano ama waweze kwenda mahali ambapo hawa watu wako. And there is one thing that I asked myself na nikakuja with a conclusion ama nikakuja na answer. The answer is that because the law of this country or the courts do not want to listen to the mwananchi wa kawaida, what can we do? We can present our prayers to the highest court, nayo iko mbinguni, wapendwa wa Mungu. Kama wewe unaweza chukua dakika 2, uchukue dakika 3, uchukue dakika 5, tuweze kuombea hawa watu. We pray for these people. And what we are supposed to do, tusiweze kuomba yale maombi ambayo ni maombi ati tuwaombe Mungu, oh, wabadilishe, oh, Mungu wafanye hivi. The Bible says very clearly, faith without action is dead. Faith without action is dead. And if faith without action is dead, what are we supposed to do? Let us present our prayers to God, and God will listen to us. God will answer to us. God will send them diseases. And if you see, for now God has sent them confusion. The moment these people start in those platforms talking to the people, people do not want to listen to them. People do not want to hear to them. Biblia inasema vizuri, watu ambao ni fukara hamtawahi kosa kuwa na wao, lakini kile jukumu ambayo mnafaa kufanya ni wasaidieni, wasaidieni. Lakini these people do not want to listen to the people, to the pure mwananchi. So what we are supposed to do, let us present our prayers to God, and I know that God will listen and answer.